Sasa tuna damu ya chanzo halisi, na hii ni damu safi nyeupe yenye utakaso, msamaha bure, yenye chemichemi ya mazuri na mema tu. Tena ina badiliko Damu safi nyeupe ili kufuta damu zote za matangulizi mabaya. Kwenye uzalishaji, biashara na kila ambacho ninafanya, lazima nisimamishe kwa damu safi nyeupe yenye mamlaka na nguvu, weza utawala wa chanzo halisi. Mema, mema, mema tu, mema tu.
Mema tu yanasimamishwa kwa damu safi nyeupe.
Damu ya aliyeumba, shika damu yako, hey! Kwa damu safi nyeupe, mabaya unayafuta, mema yanasimama, mazuri mazuri tu kwa damu safi.
Mazuri tu yanasimamishwa kwa damu safi nyeupe.
Mauti inafutika kwa damu safi nyeupe, mabaya yanafutika kwa damu safi nyeupe, mema na mazuri yanasimama. Mema, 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 kwa damu safi nyeupe ya aliyeumba kila kitu, aliye juu ya yote, vyote na wote, mazuri anayasimamisha.
Mema tu yanasimamishwa
Mazuri
Mazuri tu yanasimamishwa kwa damu safi nyeupe.
Makofi yetu wote, twende wote namna hii, nisikie miluzi, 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 vigelegele. Waimbaji, kwa damu safi nyeupe yenye uhai wa chanzo halisi, mema, mema tu
Mema tu yanasimamishwa kwa damu safi nyeupe.
Oh, kwa damu safi nyeupe yenye mamlaka ya chanzo halisi, mazuri
Mazuri tu yanasimamishwa kwa damu safi nyeupe.
vigelegele.
Ongeza makofi na vigelegele. Mgeukie jirani yako, mwambie majira imebadilika. Mwambie jirani yako majira imebadilika. Hii ni majira ya kumsifu aliyeumba. Mwambie tena majira imebadilika. Ongeza makofi na vigelegele. Tucheze wote. Majira imebadilika.
Majira imebadilika.
Mungu wa kweli ni chanzo halisi.
Majira imebadilika.
Moja halisi kabla ya uharibifu.
Majira imebadilika.
Mbingu halisi, nchi halisi.
Majira imebadilika.
Ah.
Majira niliyonayo mimi niliyekusudiwa, niliyefahamika nawe chanzo halisi tangu chanzo, sioni tena kama zamani, sichafuki tena kama zamani, sishindwi tena kama zamani, hey. Siongei na kukili mabaya kama zamani. Hayatangamani tena pamoja. Majira imebadilika, ni kweli imebadilika.
Majira imebadilika.
Ninayekuabudu ni wewe uliyeniumba.
Majira imebadilika.
Uponyaji nilio nao ni kwa sauti.
Majira imebadilika.
Sema kweli siuawi,
Majira imebadilika.
nimepatana na fedha,
Majira imebadilika.
nimepatana na vito vya thamani.
Majira imebadilika.
Muumbaji halisi sasa upo upande wangu.
Majira imebadilika.
Wapi vigelegele?
Ongeza vigelegele, cheza. Hii ni majira ya utajirisho halisi, sio madhabahu tena. Hii ni majira ya damu safi nyeupe, si damu nyekundu tena. Hii ni majira ya sauti halisi na sio neno tena. Majira imebadilika, majira imebadilika.
Majira imebadilika.
Imebadilika, tunaongozwa na chanzo halisi.
Majira imebadilika.
Sauti halisi haitoki gizani tena,
Majira imebadilika.
sauti sasa inatekelezeka.
Majira imebadilika.
Sauti halisi haidondoki chini tena.
Majira imebadilika.
Majira
Majira imebadilika.
tumekuwa tunu kwa mataifa yote, tuna lugha moja, semi moja.
Majira imebadilika. Majira imebadilika.
Ni chanzo halisi ambaye ni nguvu halisi ndani yetu.
Majira imebadilika.
Uwepo sasa ni wa chanzo halisi.
Majira imebadilika.
Ametamalaki, tamalaki, majira imebadilika, na mimi nimebadilika, nimekubali kuishi majira hii na kufuata kanuni zako, chanzo halisi.
Majira imebadilika.
Cheza, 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 cheza. We. Shangwe na vigelegele.
Endelea, mwingine.
Ongeza kelele za shangwe kwa chanzo cha mema na mazuri. Tunamtukuza chanzo halisi, hakuna kama yeye.
Tunakutukuza chanzo halisi.
Umezungukwa na utajiri, heshima na mamlaka. Wewe ni chanzo halisi, chanzo cha mema na mazuri yote. Umenipa uzima, umenipa mema na mazuri tu. Wastahili kusifiwa, wewe ni muumba wetu.
Kwa wale ambao hamjawahi kufika Bukoba, hiyo ni Bukoba. Na walioanza ni Dodoma, wale wa pili walikuwa ni Kibaha, Pwani. Basi baraka tuliyokuwa tunaisubiri imekuja. Kwa hiyo nainua toba ya yale ambayo utakaso na haki kwa yule atakayekwazika. Naomba msikwazike, maana huyu amekuja na wananchi wote wa Dar es Salaam. Kwa hiyo inabidi nimtambulishe tunafanya nini hapa, na yeye aturuhusu kuendelea kwa nafasi ambayo Muumba mwenyewe amempa leo. Mheshimiwa mgeni rasmi na wote tuliofuatana nao, hawa ni wananchi kutoka sehemu mbalimbali. Dar es Salaam ni wengi zaidi, lakini kila mkoa wapo leo, hasa wale wanaosimamia vituo vya kanisa hili. Lakini pia kanisa hili tuko katika mataifa yaliyozunguka Tanzania. Mataifa yaliyofanikiwa kufika nayo waona hapa ni Kenya, DRC, Mozambiki na wapi? Na Zambia. Nimeshawatamka. Kwa hiyo tuko hapa, tulikuwa tunakusubiri uje utupe kuendelea. Kwa sababu ya hizi kamera muda umepimwa, ikabidi tuendelee. Lakini kwa mafuta ambayo Muumba mwenyewe amekupaka leo, tutafurahi ukipata kitu cha kusema kwetu, na najua unacho. Mimi ninayo furaha kukuona chini ya hema hii leo. Najua umewahi kufika hapa lakini hukuingia ndani. Sasa nimefurahi leo umeingia ndani, na leo umekuja kwa kofia nyingine kubwa zaidi, ikiashiria kwamba hivi karibuni utapata promotion. Tulianza 2018 hapa, sasa tuna miaka 6 tukiwa hapa. Nimeshatoa utambulisho mdogo, lakini naomba nirudie kwa ufupi kwamba huwa tunafundisha mambo makubwa matatu. Ukikutana na yeyote, fundisho la kwanza la kanisa hili lazima uwe na amani naye. Yaani swala la utawala wa amani kwetu ni muhimu sana. Vinginevyo hatuwezi kukutanika namna hii tukawa na furaha. Jambo la pili tunalosisitiza katika mafundisho ni upendo usiobagua yeyote. Mhubiri wa kanisa hili atazunguka katika mahubiri yake, lakini lazima aanze na amani na lazima hakikishe amesisitiza upendo usiobagua yeyote, na zaidi sana lazima hakikishe amesisitiza kuzalisha kwa haki. Tulipokutana hivi karibuni pale uwanja wa Nyuki, ulituongezea jambo linalohusiana na maadili, lakini kwa kuwa hili ni kanisa, tunasisitiza sana maadili, ingawa asili mara nyingi huwa hakubali watu kuwa na maadili, lakini kwa kuwa Muumba yuko katika moyo wa kila mmoja hapa, tumeendelea kuhakikisha kwamba maadili yanafuatwa. Tuna mambo manne ambayo tunayachukulia kwamba ni mkakati wa kutekeleza yale tunayofundisha kila wakati. Jambo la kwanza, hizi kuta nne sio zuio kwetu. Hatuangalii kuta nne, tunaangalia wote waliotuzunguka na jamii nzima kwa ujumla, kwamba wote wameumbwa na mmoja. Hata ukija hapo nje bomba, kila mmoja anachota maji anavyotaka, wala haulizwi unaenda kuyafanyia nini. Hata ukija na gari ukapakia pipa zima au roli, hatukuulizi unayapeleka wapi, kwa sababu tunajua kabisa kila mmoja Ameumbwa na Muumba, na kama umeangalia makapu haya, basi kapu mojawapo ni la jamii. Kapu mojawapo ni la jamii. Kwa hiyo jamii iliyotuzunguka ina haki ya kupokea sehemu ya tano ya mapato yetu. Tangu tulipokutana pale viwanja vya Nyuki, tumesha kwenda Amana Hospitali kuwasalimia na zawadi, tumesha kwenda Mwananyamala kuwasalimia na zawadi, tumesha kwenda gereza ni la Keko au Segerea kuwasalimia kwa kutumia kile kikapu. Na zawadi tunazokwenda nazo tunazalisha wenyewe, ziko pale, na hata hayo maji tuliyopewa tunazalisha wenyewe. Kwa hiyo tunajitahidi kuhakikisha kwamba tunaishi kama tunavyofundisha. Jambo la pili katika kuhakikisha kwamba tunatekeleza mafundisho amani, upendo usiobagua na kuzalisha kwa haki, nyie mlioko madarakani tunaamka alfajiri na mapema kuwaombea bila kubagua. Hatuangalii kama wewe ni Muislamu au wewe ni Mkristo au wewe ni Buddha au wewe huna dini yoyote. Sisi hilo hatuangalii. Sisi tunachojua uliumbwa, na tunachojua hiyo mamlaka ulionayo umepewa na Muumba. Kwa hiyo huwa hatuamini kama mganga anaweza kumpa cheo yoyote. Ndio maana tunaombea kila mmoja bila kujali kwamba yuko hapa au hayuko hapa. Kwa hiyo ni jambo la pili tunalolifanya, ili mnapotuongoza, mnapotunga sera, mnapotunga sheria, basi iwe kwa hekima ya Muumba mwenyewe. Kwa hiyo hilo tunalifanya, kila kituo cha kanisa kinafanya hivyo, na hata hawa mataifa waliozunguka Tanzania, hata wao mafundisho ni hayo hayo. Na kwa sababu ya kusisitiza sana kufanya kazi na jamii na taifa, hawa walioko mikoani na mataifa ya nje wakija kunisalimia, siwaulizi una washirika wangapi. Hapana. Huwa namuuliza tu, huko barabarani umekutana na nini? Je, watu wamevaa au wanatembea uchi? Wanakula au umeona wanakwasha koo? Na kama umeona hivyo, wewe umeombaje? Ndio swali tu huwa nawauliza. Wala huwa siwaulizi kwamba umenunua viti vingapi, umeongeza viti vingapi, hapana. Hata wanapata shilingi ngapi sijawahi kuwauliza. Mimi nataka tu waniambie kama wanaombea wote, na hasa walioko madarakani, ili kama kitabu kinavyosema katika Timotheo wa kwanza 2:1-4, tuishi kwa amani na utulivu. Na kitabu kinasema Muumba anapendezwa mno na jambo hilo. Kwa kifupi, Mheshimiwa mgeni rasmi, sisi tumefurahi kukuona leo. Hatuna mahubiri leo, ni kuimba tu. Umekuta Dodoma wameimba, umekuta Kibaha kwa maana ya Pwani wameimba, na umekuta Bukoba wanaimba, Kenya wataimba, DRC wataimba, Zambia wataimba, na Tanzania wataimba. Kwa hiyo kwa haya machache basi nikupe mic utukaribishe tuendelee. Karibu. Karibu.
Heri heri. Heri heri. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na kweli nimepata baraka kubwa sana. Baba Halisi, nikushukuru sana kwa mwaliko wako, na yani nimefarijika kiasi ambacho nashindwa hata niseme nini. Lakini Mungu atanijalia nitapata la kusema.
Nimeanza kwa kushangazwa na nilichokutana nacho na mara ya mwisho nilivyokuja hapa kilichokuwepo. Niseme mko kiuhalisia sana. Mpo kiuhalisia sana. Na nitasema kwa nini mpo kiuhalisia sana. Lakini baba, uniruhusu ni watambulishe ambao waliofuatana nao.
Sawa.
Tunaye katibu tarafa yetu ambaye anatokea ofisi ya mkuu wa wilaya Kinondoni, dada yangu asimame. Kwa maana nyingine pia mkuu wa wilaya tuko naye hapa.
Sawa.
Lakini tunaye kamanda wetu kutoka jeshi la polisi ambaye mkoa wa Kinondoni, ambaye pia ndio OCD wa eneo letu hili hapa tulipo.
Sawa.
Kaka yangu karibu sana. Mimi niseme nimefarijika kwanza kuwaona. Nilivyoingia humu ndani nikawa najiuliza niko wapi? Mbona kama mimi niko tofauti tofauti sana. Siku nyingine baba nikija na mimi nitatafuta nguo yangu nyeupe nipendeze. Manake ikitokea nafasi ya kupaa hapa kama vigezo ni nguo nyeupe, naweza nikabaki. Heri heri. Lakini niseme tu kwamba kwa nini nafarijika na nilisema kwamba mko kiuhalisi sana, uhalisia sana. Uhalisia mlionao ni kwamba pamoja na kutunza watu wote, mnajua mazingira ambayo tunaishi. Mnaikumbuka serikali. Na baba mimi nimekuwa nikimfuatilia, amekuwa akimuombea Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na makamu wa rais, waziri mkuu, mawaziri, lakini ameshuka mpaka kwa wakuu wa mikoa, mpaka kwa wabunge, madiwani, wenye viti. Hili si jambo dogo. Taasisi tunazo nyingi za dini, lakini ni wachache wanaokumbuka kuiombea serikali na kuwaombea viongozi. Lakini mmekuwa mkiomba swala la amani, jambo kubwa sana. Baba, hongera sana. Nimekuwa nikisema kama hatuna amani hatuwezi kupendeza kama tulivyo hivi. Nimefurahi kusikia tunayo ndugu zetu kutoka mataifa ya jirani. Wale wa Kongo wanaweza wakasema nini kinachoendelea kule. Kuna maeneo watu hawapati fursa hata ya kumwabudu Mungu. Lakini kwa amani tulionayo sisi leo tumependeza, tumefurahi, tunacheza, tunaimba. Ni jambo la msingi sana. Lakini kingine ambacho nimefurahi, nasema mko halisi sana, mnawafundisha watu kufanya kazi ili waweze kupata kipato halisi. Mara ya mwisho tumekuja hapa na mkuu wa wilaya, na mimi nilikuwepo baba, sijui leo kama nitafaidi kama siku ile. Niliondoka na bidhaa zilizotengenezwa na watu halisi na nikazitumia. Na baba, labda nirudishe mrejesho. Leo nilipokuwa namuaga mke wangu kamwambia naenda kanisa halisi kwa baba halisi, akanambia bwana, ile sabuni kama ipo ninunulie tena. Sasa maana yake ni kwamba ni bidhaa zilizotengenezwa na mikono yenu halisi, lakini zinaleta manufaa, zinaleta kipato, lakini sisi watumiaji pia tulifurahia. Maana yake ni nini? Maana ya kwamba watu wanafundishwa kufanya kazi Hakuna mafanikio yanayokuja pasipo kufanya kazi.
Sawa.
Na ndio maana nilivyoambiwa huku kuna mavuno, kuna nini, nikasema kama mtu hafanyi kazi hakuna mavuno. Utavuna nini? Kama hufanyi kazi utavuna nini? Na nilipokuwa napitia maandiko nikasema ngoja niangalie kwenye haya maandiko tunaambiwa nini kuhusu mavuno. Nikakutana na maandiko kutoka kitabu Kutoka 23 mstari ule wa 16 mpaka 17. Unatasema, mtaadhimisha sikukuu ya mavuno ya kwanza ya kazi zenu za mavuno ya shambani, mashamba yenu. Mtaadhimisha sikukuu ya kukusanya mavuno mwisho mwa mwaka, mnapokusanya mazao ya kazi zenu mara tatu kwa mwaka. Wanaume wote watakusanya mbele za Mungu, mimi Bwana Mwenyezi Mungu. Hii maana yake hata Mwenyezi Mungu anatutaka tufanye kazi. Na ndio maana nikasema nyie mko kiuhalisi. Huku baba anawaelekeza mfanye kazi, anafanya kazi ya kimungu. Lakini wakati huo huo anawasaidia wananchi na nyie kuweza kupata kipato halisi, ili mtu asiibe, ili mtu asitapeli, ili na nyie muweze kufanikiwa nyie na vizazi vyenu. Lakini nimefarijika sana kuona makapu haya, kwamba hata kile mnachomtolea Mungu mnakigawanya. Nimeona kapu la jamii, na baba mimi nikwambie na kufuatilia sana. Mlivyokwenda Mwananyamala niliwafuatilia, lakini hata kule Ilala niliwafuatilia. Nikasema na mimi natembea kifua mbele kwa sababu najua kanisa halisi liko katika eneo naloongoza. Kwa hiyo msifikiri na mimi sijivuni nyie kuwepo hapa. Na baba, mimi nitaendelea kuwasapoti kwa namna yote, tuendelee kuboresha mazingira yetu ili wapendwa hao wakija kusikiliza mafunzo yako waweze na wao kujisikia kwamba kweli wapo kwenye kata yetu ya Kunduchi.
Imekuwa.
Na mimi kwa kuwa baba umenena hapo kasema na pengine kuna ka promotion kanaweza kakanipitia, na mimi niseme imekuwa. Heri heri. Heri heri. Hivi kweli mtumishi wa Mungu aseme yote haya? Wanasema, maandiko yanasema wakusanyikapo wawili watatu, mkiomba nitawasikiliza. Sasa mimi ni nani nisiseme imekuwa? Na baba alivyosema vile, sikuona hata mmoja aliyobisha huku, mlisema imekuwa. Sasa nakataa vipi? Siwezi kukataa. Kwa hiyo baba, nikushukuru na nikushukuru, unakumbuka hata nilichokisema siku tuliokuwa tunafanya usafi katika eneo letu la Tegeta. Nilizungumzia kuhusiana na maadili na nikaomba sana wazazi wajitahidi kama alivyosema baba, kwa imani zote, uwe Muislamu, uwe Mkatoliki, uwe Mlutheri, lakini tuwafundishe watoto wetu kuwa na hofu ya Mungu, lakini tuwafundishe watoto wetu upendo halisi, tuwafundishe watoto wetu amani, maana ya amani, kwa sababu watoto hawa ambao tunao leo ndio amani ya kesho, ndio upendo wa kesho, ndio kazi halisi za kesho. Tusipowafundisha watoto Tutakuwa hatutengenezi kizazi au taifa ambalo lina hofu ya Mungu, lina upendo, lina amani na linalofanya kazi. Tusipowafundisha sasa hivi, tutakuwa tunatengeneza mapanya rodi, tutakuwa tunatengeneza wakatili, tutakuwa tunatengeneza watu wanaowalawiti watoto, tutakuwa tunatengeneza taifa ambalo halina maadili. Ndio maana wakati wowote, muda wowote ninapopata fursa ya kualikwa hapa, mimi ninafurahi kwa sababu haya ambayo mnafundisha mnatusaidia hata sisi viongozi wa serikali, hata jeshi letu la polisi, mnawasaidia kazi yetu iweze kuwa nyepesi. Kwa hiyo baba, kwa heshima hii kubwa ambayo mmenipa, niseme mimi ni nani nisitamke neno la kwamba tuendelee na ratiba ambayo imepangwa na uongozi.
Nashukuru sana. Nashukuru.
Asanteni sana. Heri heri.
Nashukuru sana.
Asante sana baba.
Nashukuru sana. Heri. Basi tunashukuru kwa ajili ya sauti tamu kabisa ambayo tumeipokea kutoka kwa mwakilishi wa watu wote wa Dar es Salaam. Maana huyu leo hajawakilisha tu Wakunduchi, amewakilisha watu wote wa Dar es Salaam. Kwa hiyo sote tushukuru. Sema chanzo halisi, chanzo cha mema na mazuri. Tunakushukuru kwa ajili ya ujumbe ambao umetupa wewe mwenyewe kupitia mgeni rasmi. Tumekuona wewe ndani yake. Tunashukuru, na yote tutayatenda kwa kibali chako na nguvu zako mwenyewe na mafuta uliyotupaka kwa damu safi nyeupe imekuwa. Basi wanafuata Iringa.
Makofi kwa Chanzo Halisi. Mwambie jirani yako nilionekana kabla. Mwambie jirani yako nilionekana kabla. Kabla ya matatizo, kabla ya magonjwa, kabla ya kifo, nilikuwepo. Makofi na vigelegele kwa Chanzo Halisi.
Kwamba mimi mzao halisi, kwamba mimi ni vazi la sifa, mimi naishi umilele, kwamba mimi ni kao lako, nilikuwa
Nilikuwa ninakuabudu, nilikuwa ninakusifu, nilikuwa ninakushukuru, nilikuwa nina kila kitu,
chanzo halisi, nilikuwa sina uhai, nilikuwa safi, nilikuwa
nilikuwa ninakuabudu,
nina utulivu na amani, furaha na kicheko.
nilikuwa ninakusifu, nilikuwa ninakushukuru, nilikuwa nina kila kitu.
Makofi na vigelegele kwa chanzo halisi. Nilikuwa sina uharibifu wowote, nilikuwa sina magonjwa, nilikuwa sina umasikini. Nimerudi, nimerudi, nimerudi. Nimerudi, nimerudi. Nimerudi, nimerudi. Kwa kuwa wakati huo chanzo halisi ulikuwa peke yako, ukaibua moyo mwanzo na kuleta waliotumwa ili unipate mimi. Ulitamani uwe na mimi, niwe na wewe, nikiwa uhalisia wako. Baada ya mvamizi kutokea kuzuia kusudi lako, leo umefanya mwenyewe, umenikomboa chanzo halisi kwa ukombozi halisia. Umenisamehe bure mimi, umenivua nafsi, roho, asili, mwili na mauti. Nimekuwa uhalisia wa moyo, nimekuwa uhalisia wa kusudi, nimekuwa uhalisia wa haki, chanzo halisi cha mema na mazuri. Leo hii
Ninakuabudu,
mimi uzao halisi,
ninakusifu,
wewe uliyeniumba,
ninakushukuru,
maana umenibadilisha, umenitajirisha leo hii,
ninakuabudu,
umenisamehe
ninakusifu,
umenistarehesha
ninakushukuru, leo hii nina kila kitu.
Mashangilio
Shikilia hapo hapo, mashangilio. Kule, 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 vigelegele. Sasa ninakupa ibada, ibada halisi. Leo ninakuabudu, chanzo halisi. Ibada hii ni ya milele. Sifa hizi ni za milele. Bado sijaona matunda haya ni ya milele. Wote utajirisho huu ni wa milele. Ibada hii ni ya milele. Matunda haya ni ya milele. Sifa hizi ni za milele. Utajirisho huu ni wa milele. Faida sasa ni halisi. Faida sasa ni halisi. Halisi. Chanzo halisi.
Halisi ninakuabudu,
Fuata wimbo ulioimbwa na Dodoma unaitwa Tumefika Kwenye Tambarare.
Vigelegele kwa chanzo halisi. Haikuwa rahisi kufika hapa tulipofika leo. Muulize jirani yako, haja ya moyo wako ni nini? Pokea kwa damu safi na nyeupe, vigelegele.
Wanafuata Dar es Salaam. Wao wameimba kwa Kiingereza kwa sababu ya Boston wako wanatufuatilia sasa hivi na Ujerumani. Wamesema hivi, you have done for me what nobody can do for me. Maana yake ni kwamba Muumba ametutendea yale ambayo hakuna mtu anaweza kutufanyia. Karibu.
Heri tumwimbie Chanzo Halisi. You have done for me more than nobody can do it for me. You have made surprise more than nobody can make it for me. You have done for me more than nobody can do it for me. You have made surprise more than nobody can make it for me.
You have done for me, oh, there's nobody can do it for me.
For me.
You have made surprise, oh, there's nobody can make it for me. You have done for me, oh, there's nobody can do it for me. You have made surprise, oh, there's nobody can make it for me.
Baba wewe ni mkuu sana,
Sana, wewe ulikuwepo.
nguvu zako ni halisi kwetu, wewe hufananishwi. Baba wewe ni mkuu sana,
Sana, wewe ulikuwepo.
nguvu zako ni halisi kwetu, wewe hufananishwi.
Uwezo mamlaka ni yako. Baraka utajiri utukufu ni wako. Chanzo cha mema na mazuri yote. Wewe ni Nguvu, uwezo, mamlaka ni yako. Baraka, utajiri, utukufu ni wako. Chanzo cha mema na mazuri yote. Wewe ni
Umenitendea ambavyo mwingine hawezi kutenda. Umenifanyia ambavyo mwingine hawezi kufanya. Umenitendea ambavyo mwingine hawezi kutenda. Umenifanyia ambavyo mwingine hawezi kufanya.
Hawezi kufanya
Umenitendea ambavyo mwingine hawezi kutenda. Umenifanyia ambavyo mwingine hawezi kufanya.
Utukufu ni wako, heshima ni yako, uweza ni wako, nguvu ni zako, baraka ni zako. Utukufu ni wako, heshima ni yako, uweza ni wako, nguvu ni zako, baraka ni zako. Umetuketisha juu,
Juu zaidi, juu zaidi,
ni juu zaidi,
juu zaidi, juu zaidi,
umetuketisha
juu zaidi,
umetuketisha
juu zaidi,
juu zaidi,
juu zaidi, juu zaidi,
hatushuki tena chini,
juu
Cheza cheza. Umetuweka pazuri.
Pazuri tu.
Hey. No, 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 no.
Pazuri tu.
Umetuweka pazuri.
Pazuri tu.
Hey.
Pazuri tu.
Mahali pa utukufu wako.
Pazuri tu.
Hey.
Pazuri tu.
Kwenye kitanga cha mkono wako.
Pazuri tu.
Twende sasa wote, twende.
Pazuri tu.
Shangilia chanzo cha mema na mazuri. Shangwe na vigelegele. Shangwe na vigelegele. Huu chanzo halisi ni mzuri mno.
Heri. Nadhani hawa ni Njombe ndio wanapenda kusema nimekubali. Labda nisaidiwe huku. Ni Njombe? Ni Njombe? Eh? Ni Njombe? Ya, sawa.
Mujibu wa ratiba, airtime imeisha, ila Star TV wametuongezea dakika 12. Kwa hiyo naomba DRC na Zambia wagawane hizo dakika. Waanze DRC.
Vigelegele kwa Chanzo Halisi. Kama una amani mshangilie Chanzo Halisi. Jamani, haya mashangilio sio ya amani jamani. Mashangilio ya amani. Utawala wa amani. Utawala wa amani. Utawala wa amani umesimama. Utawala
Utawala wa amani.
Utawala.
Utawala wa amani.
Utawala.
Utawala wa amani. Umesimama, utawala wa amani.
Tena utawala.
Utawala wa amani.
Umesimama leo.
Utawala wa amani.
Chanzo Halisi mwenyewe.
Utawala wa amani.
Umesimama.
Utawala wa amani.
Vigelegele kwa Chanzo Halisi. Mwenye amani naomba apunge mkono. Shangilia, shangilia.
Vigelegele kwa Chanzo Halisi. Vigelegele, vigelegele, vigelegele. Sijasikia mashangilio. Mkombozi halisi amekuja juu ya nchi, amefuta vita vyote, amesimamisha utawala wa amani. Mkombozi halisi amekuja juu ya nchi, amefuta vita vyote, amesimamisha utawala wa amani. Utawala
wa amani.
Hatujifunzi vita tena, Tunazalisha
Utawala wa amani. Utawala wa amani.
Kwa sauti
Umesimama, utawala wa amani.
Imba utawala.
Utawala wa amani.
Utawala wa amani umesimama.
Utawala wa amani.
Kila eneo.
Utawala wa amani. Umesimama, utawala wa amani.
Cheza sasa kwa amani, cheza, cheza.
Cheza, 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 cheza. Mashangilio kwa Chanzo Halisi.
Ni uhalisia wa Isaya 2:4. Taifa halitainua upanga juu ya taifa lingine, wala hatutajifunza vita tena. Silaha zote zimegeuka kuwa majembe ya kulima. Chanzo Halisi amesimamisha utawala wa amani, utawala
wa amani.
Kila eneo.
Utawala wa amani.
Utawala wa amani umesimama.
Utawala wa amani. Umesimama, utawala wa amani.
Imba utawala.
Utawala wa amani.
Utawala.
Utawala wa amani.
Utawala wa amani.
Utawala wa amani.
Kuhusu sauti ya chanzo halisi.
Hebu furahia chanzo halisi kwa sauti yako. Imetuleta sote mahali hapa. Sauti ya chanzo halisi, sauti ya chanzo halisi, sauti ya chanzo halisi, maisha ni mimi ni halisi. Sauti ya chanzo halisi, sauti ya chanzo halisi, sauti ya chanzo halisi, maishani mwangu ni halisi. Sauti, hey, hey, sauti,
Sauti ya chanzo halisi, sauti ya chanzo halisi,
hey, sauti,
sauti ya chanzo halisi, maishani mwangu ni halisi.
hey, maishani mwangu, hey, sauti,
Sauti ya chanzo halisi,
hey, nina amani leo, hey, hey, sauti,
sauti ya chanzo halisi, sauti ya chanzo halisi,
hey, maishani mwetu,
maishani mwangu ni halisi.
cheza, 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 cheza. Hey, sasa ametamalaki,
Sasa ametamalaki,
hey, ametamalaki, hey, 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 ametamalaki, hey, ametamalaki.
sasa ametamalaki, sasa ametamalaki, sasa ametamalaki,
Ukija Zambia utamkuta, hey, hey, ametamalaki, hey, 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 ametamalaki,
sasa ametamalaki, sasa ametamalaki, sasa ametamalaki,
hey, ametamalaki.
sasa ametamalaki.
Vigelegele kwa chanzo halisi. Wewe wewe, twende wote wewe. Chanzo halisi umetamalaki wewe, ninakupa ibada. Ndiyo maana sioni mabaya, kwa sababu ni wewe unafanya. Yes, sasa umetamalaki. Sasa ametamalaki. Chanzo halisi ametamalaki. Sasa ametamalaki. Ndio maana ninasherehekea. Sasa ametamalaki. Vigelegele kwa chanzo halisi. Wote wewe tuone. Tamalaki, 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 tamalaki. Tuone, tuone. Vigelegele kwa chanzo halisi. Tuone, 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 tuone. Imekuwa, imekuwa.
Heri. Sasa ametamalaki. Mwambie mwenzako ametamalaki. Tena uko naye, unazunguruka naye. Heri. Sijasikia mashangilio.
Mashangilio, mashangilio. Nisikie tena mashangilio. Imekwisha kuwa. Heri kanisa halisi, heri. Mwambie mwenzako moyo safi uko mahali hapa. Imekuwa. Baba Halisi hii tutaomba irudiwe kwa baraka za Chanzo Halisi. Kuna namna tunaihitaji Baba Halisi, na tunaomba kwa baraka za Chanzo Halisi itakwisha kuwa. Kongo tumewasikia na uzao wote wameshangilia. Heri. Baba Halisi alisema wakati unasifu na kuimba na kucheza, basi nikwambie kabisa hii imekwisha kuponya kabisa. Umepona na uko sawa kwa baraka za Chanzo Halisi. Heri. Kutoka hapa Dar es Salaam, Tegeta na Manga, matangazo haya yalikuwa yakiruka moja kwa moja kupitia Star TV, Chanzo Halisi TV pamoja na Abudi Television. Sisi kwetu imekuwa baraka kwa Sauti Moja Festival. Tunasema hii imewafikia. Heri. Kabla sijamaliza, Baba Halisi ataisimamisha baraka hizi zote kwa sauti moja halisi kutumbuiza nafsi kwa kusifu na kuimba, lakini sote bila shaka tumebarikiwa. Mimi ni Ufahamu. Kwa heri kwa sasa, Baba Halisi.
Imekuwa. Heri kwa ule muda uliokuwa umenunuliwa umeishia hapo, ila itabidi tutimize. Kwa hiyo nataka nimwombe mgeni rasmi asubiri subiri kidogo mpaka tumalize, maana nitatamani kusikia sauti ya kamanda. Nimewahi kwenda ofisini kwake mara mbili sikumkuta, leo nimefurahi amekuja hapa. Kwa hiyo nitafurahi kuisikia sauti yake, lakini ngoja kwanza tumsifu Chanzo Halisi hapa, tutimize kwanza. Heri. Kenya hawajaandikwa hapa, lakini binti yangu kutoka Machakos nilimwona alikuwa wa kwanza kabisa kufika hapa. Sasa itabidi tunapotoa matunda Kenya waimbe, maana nilimuona alikuwa wa kwanza kabla ya wote, aliwatangulia mpaka waliotoka Kibaha hapo. Kwa hiyo hata kama alikuwa hana mudi ya kuimba, kwa sauti hii aimbe. Basi naomba kwanza tusimamishe yote yaliyoruka angani huko kwa damu safi nyeupe. Sema Chanzo Halisi, chanzo cha mema na mazuri, tunakushukuru kwa ajili ya wote walioimba. Sifa hizi tumezisimamisha kwa damu safi na nyeupe, zipate kibali kwa kila moja aliyesikia apone, kwa kuwa wewe unaketi kwenye kiti cha sifa. Kwa damu safi nyeupe tumeomba, imekuwa. Basi yale matunda uliokuwa.